Hii respond ni kubwa sana ya watu 467, na kama kweli wapo waliokwamishwa na wamekwama kutokana na distance ya kutoka mikoani kuja mpaka hapa, barua ikufikie, na wengine kwenye process ndani ya magereza, na umeniomba siku 3, na siku 3 hakuna tatizo. Leo ni Jumatatu, kesho Jumanne, maana yake Jumatano zitakuwa zimekamilika. Mimi naona nikupe siku 7 ili usije ukaniomba tena siku zingine. Nilitoa siku hizo 6 siku za nyuma kwamba watuhumiwa wote wanaotaka kupata huu msamaha kwa kupitia prosesi za kisheria, na wameitikia watu zaidi ya 467 na fedha bilioni 107.842 zitaokolewa, na nina uhakika hawatarudia makosa yao. Mimi nafikiri niwaongezee siku 7 zaidi, lakini nitoe tahadhari. Baada ya siku hizi ambazo tumeziweka, wale wote watakaoshikwa kwenye masuala ya uhujumu uchumi, sheria ichukue mkondo wake. Isije sasa ikawa imejengeka mazoea kwamba kesi ya uhujumu uchumi haipo. Watakaoshikwa baada ya siku hizi ambazo nimeziongeza siku 7, na wale ambao ni kesi mpya, kwa sababu kuna kesi leo mtu anaweza akahujumu, akihujumu leo apelekwe tu kwenye kesi za uhujumu uchumi, hahusiki na huu msamaha. Kwa hiyo kesi za uhujumu uchumi watakaoshikwa leo, kesho na kadhalika, wao waendelee na kesi zao za uhujumu uchumi. Hizi siku 7 zinazokuwa extended ni kwa wale ambao wamekwama, barua zao wameandika, ziko magerezani, hazijakufikia, lakini unajua zimeandikwa,